Hii ni sebule ambayo Mwalimu Nyerere alikuwa anakaa, ni kati ya nyumba zake ambazo alikuwa anakaa, na hapa ni sehemu ambayo huenda akiwa na wageni wake alikuwa anaongea nao vizuri, na ni viti ambavyo alikuwa anavitumia hivi, na hiki ni kiti ambacho alikuwa anapenda sana kukaa. Ninakushauri mtazamaji Mtanzania, panga siku moja na wewe utembelee maeneo kama haya. Kama Mtanzania, ni maeneo muhimu sana ya kihistoria ya nchi yetu, ili uweze kujua waasisi wa taifa hili walipitia maisha gani. Ni mtu ambaye huenda hata yeye hakujua kwamba nyumba hii ingekuwa ni eneo la makumbusho, lakini kwa sababu ya kazi yake aliyoifanya imesababisha mpaka hata vitu vyake vinageuka vinakuwa ni vitu vya makumbusho. Kwa lugha nyingine, jitahidi katika maisha yako kufanya kazi ambayo itaacha alama duniani. Mungu akubariki sana.